Waheshimiwa viongozi wote wa serikali, wastaafu, mawaziri, makatibu wakuu na wananchi wote mliokusanyika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza natoa pole sana kwa Watanzania wote kwa vifo vyote viwili vya makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif pamoja na kifo cha katibu mkuu kiongozi. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya mazishi ya makamu wa rais yaliyofanyika kule Pemba. Nilimtuma makamu wangu wa rais aniwakilishe pamoja na katibu mkuu wa chama changu cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa tofauti sana. Katika mwaka 2015 nilipoingia rasmi kuwa rais na baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufanyika ule wa marudio, Maalim Seif aliniandikia barua akiniomba kuja kuniona. Nilisita kidogo kwamba kwa nini anataka kuja kuniona na wakati hata kwenye uchaguzi hakushiriki. Maalim Seif akaandika tena barua ya pili na baadaye akaandika barua ya tatu. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata ushauri kutoka Zanzibar, nilikuwa naambiwa subiri tu, muache kwanza. Lakini baadaye siku moja nikaamua ngoja nimuone Maalim Seif. Alipokuja pale Ikulu Dar es Salaam, nilipoanza kuzungumza naye nilimwona mtu tofauti sana na jinsi picha ilivyokuwa imejengeka, kwa sababu mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana, na akanieleza, sikushiriki kwenye uchaguzi wa pili, lakini nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama, sitahamasisha fujo yoyote na miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka mitano. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja. Na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU. Na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi. Na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja. Umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania. Kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Mungu ampokee mahali pema peponi huko alipo. Na ni matumaini yangu kwa Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja tutaendelea kuenzi yale yote mema aliyoyafanya Maalim Seif, hasa katika kujenga umoja na amani kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Balozi Kijazi nina historia naye ndefu kidogo. Wakati nimechaguliwa na Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 95, nilitembelea maeneo mengi ya barabara na nikakutana na wahandisi wengi waliokuwa wahandisi wa mikoa kwa wakati huo na wengine wako hapa. Nilipotembelea barabara za Dodoma, nikakuta barabara za Dodoma zote zinapitika, pamoja na kwamba zilikuwa za vumbi. Nikamuuliza mhandisi Kijazi, kwa nini barabara zako ni nzuri kuliko barabara za wahandisi wengine wa mikoa, wakati fedha zinatolewa ni zile zile? Akanieleza yeye anachofanya katika barabara ni kuhakikisha kila senti inayotengwa na serikali inatumika kweli kwenye barabara, na anawasimamia kikamilifu makandarasi waliokuwa wakishiriki kutengeneza zile barabara. Nilipopiga hesabu kulinganisha fedha zilizokuwa zinapelekwa Dodoma akiwa mhandisi wa mkoa na mikoa mingine Tanzania, zilionekana yeye alikuwa anapelekewa fedha kidogo, lakini barabara zake nzuri sana. Niliporudi wizarani nikatoa ushauri kwa waziri wangu kwa wakati huo, Mama Anna Abdalla, kwamba nimegundua kuna mhandisi mmoja anafanya kazi sana na maintenance za barabara ni nzuri na barabara zake ni nzuri. Sasa kama ameweza kufanya kwa mkoa mmoja wa Dodoma, ninaomba Mama Anna Abdalla tumpromote huyu awe mkurugenzi afanye maintenance ya barabara zote za Tanzania. Mama Anna Abdalla akanikubalia. Ndipo Injinia Kijazi akateuliwa moja kwa moja kuja Dar es Salaam na akawa anashughulikia barabara zote za maintenance Tanzania nzima. Na barabara nyingi zikaanza kupitika. Na yeye alikuwa hakai ofisini, alikuwa anatembelea barabara zake. Ilipofika mwaka 2000 baada ya uchaguzi, mimi nikachaguliwa kuwa waziri. Nilipopata uwaziri nikajua inawezekana Mkapa akaniletea katibu mkuu mwingine. Si kawaida kwa waziri kwenda kuomba katibu mkuu. Nilitembea nikaja Ikulu, nikamuona Mzee Mkapa, nikamuomba kwamba ningeomba huyu ambaye ni mkurugenzi wa barabara awe ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Nilifanya hivyo, nilijua nafanya makosa, Mzee Kikwete anafahamu, lakini niliona ngoja nijilipue ili kusudi nimueleze tu Mzee Mkapa. Mzee Mkapa aliniangalia kwanza, nafikiri alinishangaa, lakini nikanyamaza, wala hakunipa jibu. Mwaka 2002 na moja na mbili hivi, Mheshimiwa Balozi Kijazi akawa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Alifanya kazi kweli. Reforms nyingi ambazo zimefanyika Wizara ya Ujenzi na kutengenezwa barabara nyingi zilitengenezwa katika kipindi chake. Baada ya miaka 5 baadaye mimi niliondoka hiyo wizara, nikaenda Wizara ya Ardhi Mzee Kikwete alipoingia madarakani, lakini bado akamuona Injinia Kijazi anafaa kufanya kazi mahali pengine pakubwa zaidi.
Akateuliwa Balozi Kijazi kuwa balozi akiwakilisha India. Akateuliwa na Mzee Kikwete. Alipokuwa kule India, mengi mmesikia, amefanya mambo mengi sana, na akaifanya India kuwa karibu sana na Tanzania, na mpaka waziri mkuu wa India ndugu Modi akaja akatembelea Tanzania. Nafikiri na Mheshimiwa Kikwete pia akatembelea India na nchi zingine. Ni kwa sababu ya kazi nzuri za kizalendo za Balozi Kijazi. Nilipoteuliwa kuwa rais, nilijaribu kutafuta nani ni atanisaidia kuwa katibu mkuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ndio maana nikamteua, nikamuita kutoka ubalozini, akawa katibu mkuu kiongozi. Najua watendaji wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wakuu wote na watendaji wengine watakubaliana nami kwamba sikufanya makosa. Ndugu Kijazi alikuwa mnyenyekevu, hajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa katibu wa baraza la mawaziri. Miswada iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana. Mnaona alizaliwa mwaka 56 lakini mpaka leo alikuwa bado ni katibu mkuu kiongozi. Maana yake ulipofika wakati wa kustaafu mwaka 2017, nikajaribu kutafuta replacement nikakosa. Nikamuongeza miaka miwili. Nikifikiri baada ya miaka miwili nitapata mwingine. Ikaisha miaka miwili 2019 sikupata, nikamuongeza tena miaka mingine miwili. Mungu amesema umezoea sasa, ngoja akamtumie yeye mwenyewe. Kwa hiyo nasema kwa dhati, natoa pole sana kwa familia, mke na watoto, ndugu zake akiwemo mdogo wake. Balozi Kijazi alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa, na bahati nzuri pia alimpenda sana Mungu. Siku za Jumapili alikuwa hakosi kanisani. Alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye hajioni. Kwake yeye awe mdogo awe mkubwa, kwake wote aliwatumikia sawa. Nasema ndugu zangu, tumepata pengo kubwa, lakini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Baba Paroko kwa maneno mazuri mliotupa hapa. Tumejifunza na tutaendelea kujifunza. Balozi Kijazi ametangulia, zamu yetu sisi bado. Ni wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukiaswa kujiandaa kwa wakati wetu utakapofika. Na niwaombe Watanzania, katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi.
Hofu ni mbaya. Ulipoingia ugonjwa huu wa kubana mafua mwaka jana tuliushinda kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja na juhudi zingine mbalimbali. Unapoona kitu huwezi ukakitatua wewe, mwambie Mungu. Mungu ndiye muweza. Lakini tumefikia mahali sasa tunatishana sana. Leo nilitumiwa message na waziri wa fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi. Ananiambia, Mheshimiwa Rais, asante sana, nimepata ujumbe wako kupitia kwa mke wangu. Kwa neema ya Mungu naendelea vizuri. Ninakula, ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao niliwaombea msamaha kwa Yesu wakati wa sala ya jioni jana. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Rest in peace. Waziri Mpango. Ni huyo ambaye aliambiwa jana amekufa. Yeye amesema katika sala yake jana jioni aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo, na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na Mufti niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza.
Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumuomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Niliona nitoe huu wito ndugu zangu, kwa sababu ninaamini mimi ni kiongozi wenu, nina wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama. Baba Paroko na ndugu viongozi wenzangu, familia ya marehemu Kijazi. Kijazi ameondoka hapa duniani kama shujaa. Maalim Seif ameondoka hapa duniani kama shujaa. Tuwaenzi na kuyaamini mambo yao walioyatekeleza hapa duniani kwa mapenzi makubwa. Mama Kijazi, ninakuomba ukaendelee kulisimamia hili. Ninajua ni muombaji mzuri, endelea kumwombea mume wako. Watoto mkaendelee kujenga umoja huo huo ulioachwa na baba yenu. Ndugu na jamaa, akiwepo mdogo wake Kijazi, kasimamia.